Usiwe kama wakito. Piga pose reverse kama una bend. Mavo aleki tuna pretend.
Alright, we're back once again. Kama kawaida, it's all about some Top Samblan show. This how we do. I go by the name the lyrical DJ at DJ Sweet K pale kwenye Instagram na Facebook na kila mahali, au sio? Alafu mjengoni niko na jamaa magwiji vizuri sana wanaitwa Ranjoz, eh? Ranjoz. Hebu tuanze na mwenye yuko na microphone, mtu wangu. Hebu jitambulishe kwanza.
Kwa majina wanaita Jose ama JOG.
Shika microphone vizuri alafu
Jose ama JOG. Si ndo Ranjoz hapa. Mimi ni Jose Mavu. Huyu mwingine asikii poa lakini kuna hali hapa na kwa alikuwa na shida fulani ya mguu lakini sasa angemea kukaa.
Haina shida. Alafu
Mimi natambua kama Speechless ama ukipenda Mavo jina mtaani. Si tumekuja hapa hivi kuwakilisha Ranjoz Entertainment.
Hudi ni gani mtu wangu?
Sio toka kule upande wa Limuru. Yeah, Yes.
All the way from Limuru mtu wangu. Huko nasikiaga ni Marekani kidogo kuna kuwaga na snow nini.
Huko.
Mna slide tu.
Baridi baridi kiasi. Kule hivyo usipokuwa na blanketi
Inakuwa tabu sana.
utasumbuka vibaya sana.
So niambia ni kuhusiana na muziki. Hivi mliamuaje? Kwanza mlikutana pale Limuru nyinyi wote watatu?
Okay, first thing, sisi tuko watatu tulikuwa tunasoma pamoja. Unaona?
Okay.
Ya, si tumesoma pamoja kwanza tukiwa primary school. Tukafanikiwa tukaenda high school bado tukaenda pamoja.
Pamoja?
Yeah, and the same thing as in yani tulikuwa hadi class moja.
Noma sana. Noma sana.
So ni kitu from form 1 to form 4. So ni kitu music ni kitu tumekuwa tukiipenda sana.
Mkiwa shule tu bado.
Tukiwa tu pale high school. Ya, tumekuwa hata wase tulikuwa soma na wao wanaweza toa history. As in kuwa sisi tulikuwa si wenye wanapenda muziki sana, unaona? As in saa kule kukuwa na any entertainment unasikia lakini bado tulikuwa tumejitambulisha kama Ranjoz.
Kabisa.
Unaona saa but kuna vile tulikuwa na tunashughulika pale hivyo kimuziki muziki until tukamaliza ndio tukaamua tu form the group.
Shule mlikuwa mnajitaje ama mlikuwa mna
Tuko shule tulikuwa tunajulikana jina kama Hazy Boys.
Hezi Boys.
Hazy Boys.
Kumaanisha nini?
Sasa Hazy Boys, hiyo Hazy Boys ilikujia tu pale shule. Ni maboys tu kutuitaita hivyo, sema cheki wale wanaimba kama Hazy Boys. Nikidhani hiyo jina ilikuja na jamaa fulani hapo, nikidhani kuna band fulani ilikuwa inaitwa Hazy Boys. Sasa venye tulikuwa tunaimba imba nini nini.
Oh, mkabandikwa jina.
Sasa akatubandika hiyo jina akasema nyinyi mnafuata kujiita Hazy Boys saa kwanza saa juu venye mnapenda wasanii na nini na nini.
Wacha nirudi kwa boys wangu huku pia.
Yep.
Buda, shule tulikuwa tunasoma ama ilikuwa ni kupiga kelele na kuandika mistari?
Shule
Shule kwanza ulikuwa unapenda subject gani sana?
kusoma tena.
Shule ulikuwa unapenda subject gani? Nataka kujua.
Mimi nilikuwa nasoma subject yangu best nilikuwa naona ni histo. Histo ndio nilikuwa na naweza na
Ulikuwa unapenda historia sana. So hebu tuanze kwa historia yako ya muziki. So amesema mlikuwa high school pamoja, primary pamoja, nini.
school pamoja.
So historia yako ya muziki, wewe wazazi wako waliposikia wewe ni msanii ama hata wajui unacheza chini ya maji? Umesema unapenda historia, hata mimi napenda kujua historia yako.
Hapo kwa wazazi unajua bado lazima tu ikuwe ni shida bado unaona.
So hadi sasa bado unaleta shida?
Mamangu anajua na mamangu ako good with it, lakini sasa dad kuna vile alisemanga sijui muziki sijui nini kijana asoma nini. Sasa inacheza chini ya maji dad ajui, lakini mama anajua. Anajua. Lakini sasa ikihappen najua, lakini mimi sina story, lakini ishakuwa yani unaona.
Ishakuwa.
Lakini
So in case dada kutumia friend request Instagram ama Facebook, uta accept ama utakataa?
Kwanza tulie kiasi kwanza. Tutajua ni aje baadaye.
Noma sana. Huyo mwingine mwenye amebakia nyumbani anaitwaje?
Aitwa Aleki.
Aleki.
Aliki, big up sana, big up.
Yeah, big up sana Aleki kwanza na quick
Najua na watch.
Boy wetu sana.
recovery bro. Na najua na watch, so big up sana. Nataka hii kikosi tukue naye full time, unaona? Yeah, big up sana, quick recovery bro.
So hii kazi yenu ya Wine It pengine mlifanyia wapi production nini, ilikuwaje kwanza studio vibe nini, na mlikuwa mnamaanisha nini na Wine It? Sababu mimi najua Wine It ni mambo mbaya, lakini pengine nyinyi mnaweza kuwa mna picha tofauti kulingana na muziki wenu.
Hapana. Kwanza big up sana Big Chase Production. Chiti hapo hivyo mimi najua na watch. Big up sana, big up sana.
Yeye ndo amefanya hiyo audio.
Yeah, yeye ndo amefanya hii shughuli yote mpaka saa hii. Yeah, yeye ametushika mkono. So big up sana Chiti, Big Chase Production, tuna big up sana. Ndio imetufanyia hii kazi nzuri hivyo.
Ametusaidia sana.
Yeah, mimi nakushukuru sana. So When It ni ngoma yetu ya kwanza. Yeah, tulianzisha, yeah, tulishoot some like one year ago.
Yes.
Yeah, tulifanyia under Big Chase Production. Yeah, under JT na producer wake mkali sana anaitwa Medi.
Medi,
Yeah, Medi. Yeah, yeye ndo alitufanyia hii shughuli yote na ikakuja ika turn up hadi saa hii.
Mna pengine manager ama mtu anawasimamia kazi zenu ama mnafanya vipi kazi zenu?
Kwa sasa hivi bado hatujafanikiwa kupata manager.
Bado kwa sahi bado.
So sisi tuko kivyetu hivi, tuko tu. Ya, bado hatuna manager, tunajimanage sisi wenyewe.
Si wenyewe.
Ya,
Lakini
Aha.
tunajimanage sisi wenyewe.
bado support ya producer na director bado muhimu sana.
Ya. Muhimu bado sana.
Kwanza director Augustine kwanza, atushikilia mbaya sana kwanza. Nashukuru lakini nashukuru.
Sasa. So pengine changamoto ambazo mnapitia, hebu ongeza ongeza sauti. Unajua ongeza ongeza sauti mzae ajue wewe ni msanii bana. Unajua ajui, anafaa kukuona kwa TV ajue. Changamoto ambazo mnapitia kama msanii katika mziki. Kwanza mmesema mna management nini, na hivi mna afford aje ku raise pesa ya video? Unaona mnafanya kazi nzuri, video mzuri nini, you doing all the best.
Challenges ziko kama kawaida, challenges ziko kutoka home, wazazi unaona bado support ifiki, unaona. Alafu bado ni haso haso tu dogo dogo hivi, unashikanisha pesa si wote, alafu fanya audio au video bado as in tuna save save yani, unaona.
Imekuwa ni challenge kubwa yani, cause sasa ukiwa kale pale mtaa ya kupata, sometimes unapata hela yani, unaenda studio inakuwa ni balaa yani, inabidi sasa at least mcombine effort yenyu na muweke pamoja, at least muweze muone as in mfike studio, as in video production bado ni vile vile bado, as in wacha niseme do imekuwa kitu, as in kitu ngumu sana, but tuna hope everything will be fine.
Yes. Kweli.
At least tumeweza kukazana kusukumana mpaka hapa tumefika saa hii. Bado ni ile tu kujitoa yani, kujistruggle, unaona, yani ya kujipeleka ya kitu kama hiyo, naweza sema hivyo.
Struggle, kweli. Nyinyi mnajiona wapi pengine in the next tuseme miaka miwili tu, mnajiona mko wapi Ranjos, kama Ranjos nyinyi kama team?
Naweza sema sisi kama Ranjos, as in sasa tuko na vision, as in vision yetu ni in the next 2 years bro, tuko tumeweka hadi record label Ranjos.
Oh, noma sana, noma sana.
Yeah, ndio tunataka sisi kama Ranjos tuweke record label, as in tuweze kuinua the upcoming artists, cause Sweet K inaweza kuambia pale nje kuna wasanii wengi sana ambao wako na talent, unaona,
Wasanii ni wengi wengi sana.
Kweli, very true.
wengi sana. Saa ukiangalia msanii challenges yenye anapitia, mwingine hata ana quit music cause anaona hana mtu wa kumsupport,
Very true. Wengi sana.
Ana
hajui anaweza anzia wapi.
Very true.
So kwanza place yenye naishi niko na a lot of so many guys yenye ni maartists, but sasa naweza kuambia as in hawana ati njia ya kuanza, unaona, hawajui venye wataji waanze sasa, waanzishe maybe group ama ajianzishe kama msanii. So huko nje kuna matalent mingi sana, na ingekuwa ati ni kupenda kwetu tuwe in the next 2 years tuweze kuweka record label kama Ranjos Entertainment, at least tuweze kusaidia ma upcoming artists kule nje, at least washike mkono, at least tuwaingize kwa industry pia sisi.
Very true.
Yeah.
Yaani kupata msanii ambaye ana ndoto ya kufungua record label katika levels zenyu ambazo bado mna struggle ni kitu kikubwa sana. Labda pengine vikundi vingi vinaanza alafu vinabomoka. Nyinyi pengine ni msingi upi ambao mnajenga kuhakikisha kuwa kesho sitaona tena Mavo ako peke yake, Boys ako peke yake, mtakuwa pamoja? Sababu umeona gengeton mingi zimeanza zimevunjika, band zinaanza zinavunjika.
Zime break.
Ni kitu gani mnafanya unique yenye itafanya mkwe pamoja, ama pengine pia nyinyi mtakuja kwenda njia zenu?
Hapana.
Kitu naweza promise watu sahii ni kuwa sasa venye Ranjos zili grow, alafu kutokana na kwenye tumetoka, yani as in, yani bond yenye imetushikanisha si ka Ranjos, si ati kimuziki tu, sisi ni kama like real brothers, unaona. So mimi nilikuwa naona as in the tukiweza kugrow hakuna venye tunaweza tukatengana. Ranjos itabakia kuwa Ranjos na hakuna vile itaweza kubreak. So sisi tumeshikanishwa hapa, tunaona yani tuko na vision, tuko na vision at the coming yani future, in future yani tutaweza kuwa at least somewhere, na ili tuweze ku maybe saidia mpaka wengine yani, yeah.
Naweza sema hivyo.
Alafu bado hakuna mtu mkubwa kuliko
Noma.
Yeah.
mwingine. Si watu tunatoshana yani, unaona?
Alafu kuelewana bado.
As in, tunaelewana, alafu unaona tumejuana kutoka tukiwa less, unaona?
Kabisa,
Kwa tukua watoto.
Sasa hadi saa hii the same church bado, unaona?
kweli, very true.
As in, tumekuwa pamoja kutoka long, unaona? Sasa hatuwezi, yani kutengana ni ngumu sana, hadi ni ngumu sana.
Sawa sawa. Social media handles, Facebook, Instagram, Twitter, TikTok na kadhalika.
Social media handles unatupata at Ranjos Entertainment kila mahali. Facebook, Instagram, yani kila place ni Ranjos Entertainment yani.
Facebook. Yeah, pale YouTube, Facebook. Yeah, kila mahali ni Ranjos, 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 Ranjos Entertainment. Utatupata pale hivyo. So ukifika pale YouTube una watch, una comment, una subscribe. Kwanza cha muhimu sana ni kusubscribe. And in that way mtakuwa mnatupa support yenyu kabisa, the full support sisi kama Ranjos.
Kabisa.
Yeah, okay.
Sawa sawa sawa. Sasa mimi ningeomba producer wangu pale tuwaperformie nyimbo yao latest, Spoil by Ranjos. Pengine kama kuna kitu mnataka kukizungumzia Spoil, kuna kitu mnataka kukizungumzia, mnataka kuharibu nani huyo ndani ya nyimbo ya Spoil?
Spoil yani ni as in, ni ngoma tu yani kawaida, the vibe yani, unaona?
Idea
So spoil, unajua, so watu wengi wakisikiza spoil wanafikiria tu kuharibu. Hii ni ngoma ya kupati yani, unaona? Kitu kama hiyo, kupati.
kujibamba tu, kujibamba.
Sawa sawa, wacha tuwaperformie nyimbo ya Spoil, na naomba kila mtu ambaye ametazama hii interview aweze kusupport akina Ranjos, aweze kusupport wasanii. Ingia kwenye YouTube channel yao, uweze kuangalia nyimbo yao Spoil, Wine It na nyimbo zao ambazo wamezifanya zote, uweze kusupport kila mtu katika industry ya muziki. Au ni vijana ambao wanajituma, wamekuja vizuri na ndio maana wako hapa kuweza kuchukua wasia wenyu na kuweza kupata kutafuta support ya kwenyu. Ila kwa sasa wacha tupate Spoil from Ranjos.
Tunajua niko ready basi come kuspoil basi.
Let's go.
Kwa kufyekwa kumezwa, kusukwa, kutekwa, kufyekwa, kumezwa.
Si unajua niko ready basi come nikuspell digi digi nikikam takuwa itoa hizo doubt juu we ni wa mine.
Sinajua niko ready basi kam nikuspell basi digi digi.
Ni wa mine juu we ni wa mine. Si unajua niko ready basi come nikuspell basi digi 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 nikikam takuwa itoa hizo doubt juu we ni wa mine. Ni wa mine juu we ni wa mine.
Tap tap miti bado viti ukisaru chini nikigwara na kasiki nitararu dansi ya kiplay na majigi kawaru na form zikina spiti tabipsaru bona kusleki msupa pita naye rada na mashash buru.
Sweet Entertainment.